Bana, baada ya Kituo cha Haki na Sheria za Binadamu nchini Tanzania kupitia mkurugenzi mtendaji wake mkuu ambaye anasimamia taasisi hiyo kuzungumza juu ya kile ambacho kilidaiwa ya kuwa ni udhalilishaji kwa mtoto wa kike ambacho kilifanyika pale Longido, kitendo ambacho kilifanyika pale Longido, kuwa wametoa tamko lao na kutaka mheshimiwa aweze kuomba radhi. Tutafahamu ya kwamba leo moja kati ya stori kubwa ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye vituo mbalimbali vya habari ni pamoja na lile tamko ambalo aliweza kulitoa Paul Makonda, ikiwa ni kuwajibu ama kujibu kile ambacho wao waliweza kizungumza kuhusiana na kuonewa ama kudaiwa kwamba alifanyiwa udhalilishaji moja ya watumishi wa umma pale Longido. Sasa mjadala umeendelea kuwa bado mpana kweli kweli, na sasa ni zamu ya VANESSA MDEE. VANESSA MDEE ni moja kati ya wanamuziki ambao walifanya vizuri nchini Tanzania, lakini kwa sasa anaishi ughaibuni, sehemu ambayo anaishi na familia yake. Tafahamu ya kwamba Vanessa yupo kwenye ndoa pamoja na Rotimi, moja kati ya mastaa kutokea Nigeria, lakini maisha yake anaishi Marekani yeye pamoja na familia yake. Sasa VANESSA MDEE hajaamua kufumba mdomo ama hajaamua kulikalia kimya jambo hili, na kupitia Insta story yake pia ameweza kushare mawazo yake ama maono yake juu ya jambo hilo ambalo lilifanywa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda siku chache ambazo zilipita. Sasa V-Money ameamua kuungana na Kituo cha Haki na Sheria za Binadamu nchini Tanzania. Kupitia Insta story yake, VANESSA MDEE ameanza kwa kuandika hivi, kaiposti ile video ambayo Makonda akiongea, akizungumza na kumwambia mtumishi wa umma ya kwamba ye mwenyewe ana mwanamke tu tena ni mzuri, ye mwenyewe ana mwanamke tu alafu ni mzuri mwanamke wake. Umeona basi, sio mwanamke tu lakini ni mzuri, kitendo ambacho kilitafsiriwa kama ni udhalilishaji ambao Paul Christian Makonda aliweza kufanya kwa mtumishi huyo wa umma. Na takumbuka ya kwamba LHRC wao walizungumza na kusema ya kwamba Makonda anatakiwa kuweza kuomba radhi. Baada ya tamko la Makonda, VANESSA MDEE ameandika hiki ambacho nakisoma sasa kupitia Wananchi TV. Bana, V-Money kupitia Insta story yake ameposti clip ya video ambayo Makonda akiongea kuhusiana na kile ambacho kilitafsiriwa ya kwamba ni udhalilishaji kwa mtoto wa kike, ni udhalilishaji kwa mwanamke ambaye pia ni mtumishi wa umma pale Longido. VANESSA MDEE ameandika hivi, namnukuu: "This man believe like narcissistic, chauvinistic, not a leader of the people. No, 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 no." Akiwa anamaanisha kwamba huyu mwanaume ana tabia ya kihuni, sio kiongozi wa watu. Hapana, hapana, hapana. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umewekwa kwenye Insta story ya VANESSA MDEE, lakini nikukumbushe tu ya kwamba V-Money VANESSA MDEE hakuishia hapo. Wakati unaendelea kutathmini hayo machache ambayo ameandika kupitia Insta story yake, alikamilisha kwa maneno haya ambayo yalikuwa ni maneno ya mwisho. Aliendelea kwa kuandika ya kwamba you will think that reform and change the mindset would be his heart posture after being blessed to lead again, but no. Akiwa anamaanisha kwamba utafikiri kuwa mageuzi na fikra iliyobadilika ndio ingekuwa mkao wa moyo wake baada ya kubarikiwa kuongoza tena, lakini hapana. Muona bana, na takumbuka ya kwamba mnamo Februari 3, 2017 ulikuwa ni muda ambao VANESSA MDEE, wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda, V-Money VANESSA MDEE alikuwa ni miongoni mwa wadada ambao walitajwa kwenye ile listi ya baadhi ya watu maarufu ambao wanajihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Hizi zilikuwa ni shutuma tu by the way, lakini hiyo nimekukumbusha mwaka 2017 kile ambacho kilitokea kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa tukizungumza mimi na wewe ni kwamba V-Money VANESSA MDEE hayupo Bongo, yeye yuko zake ughaibuni na ndiko ambako anaishi, lakini ameamua kushare kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye taifa lake, na huu ni moja kati ya uzalendo ambao ameamua kuonyesha V-Money kama VANESSA MDEE. Mimi naitwa Manoni MJ, hii ni Wananchi TV. Asante kwa kuendelea kuwa karibu yetu zaidi, na hakikisha tu ya kwamba unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau X ama TikTok tunatumia Wananchi TV. Usisahau kutufollow, tutakufollow back. Ciao.